Mwalimu Yanga, kwa muda mrefu sana hatujapata nafasi ya kuzungumza machache kuhusiana na klabu ya Young Africans, na hata kipindi tupo Rwanda kidogo tuliwatenga kutokana na uzuri na ubora tuliouona kule. Tupo Kahama, tunarejea nyumbani Tanzania, huku klabu ya Young Africans akiwa na ushindi wa goli 2-0. Idadi hiyo aliyoipata kutoka kwa Kennedy Musonda na Clement Mzize. Nini hasa cha kuelezea Tanzania ambao hawakupata nafasi ya kusafiri na nyie?
Kwanza kwa kipekee lazima nashukuru Manara TV na TV zingine kwa ujumla wake, lakini kwa kipekee ni lazima tumshukuru Mungu mpaka sasa hivi kufika Kahama, sio kwa ujanja wetu. Lakini sasa hivi si mwalimu Yanga, sasa hivi naitwa Mwalimu Max Nzengeli. Yaani unajua ukimwangalia Nzengeli anavyocheza haujui kama ni kiungo, kama winga au kama mshambuliaji. Yaani ni kama Haji Sunday Manara tu, yani hajulikani. Yaani kama ni mtu wa football au ni baharia katika mapenzi.
Umemiss
Nimemizi sana. Yaani ndio nakwambia yani. Yaani Manara ukamjua ukasema huyu ni semaji hodari katika football au ni mtaalamu katika mapenzi.
Au mwanasiasa hivi
Unaelewa si? Au mwanasiasa au Vasco da Gama mpelezi.
au bachni bachni, chupli chupli.
Unanielewa sijui? Ndio kama mimi hawezi kunielewa yani. Safari ya Rwanda hatukupata nafasi, lakini hapa tumepata nafasi. Lakini kwa kipekee mimi tu nataka ni ujumbe tu kwa Watanzania wote kwa ujumla. Safari ya Rwanda ilikuwa ni nzuri, tumekuja tunaenda Dar es Salaam na mimi nitafika salama, itakuwa ni nzuri. Lakini tulikuwa tunataka tuwaulize Elmeki ni wabovu au ni wazima, kwa sababu wachambuzi wa nchi wanakuwa na changamoto kubwa sana, wanashindwa ku appreciate mafanikio ya Yanga msimu uliopita. Yanga msimu uliopita ilicheza mashindano makubwa ya kombe ya shirikisho ambao ndio alipatikana bingwa Super Cup. Yanga amepiga watu wengi sana, lakini wachambuzi wakashindwa kuleta ile heshima. Lakini Yanga wamecheza na El Merreikh ambao El Merreikh ni timu ambayo miongoni mwa timu bora barani Afrika, bingwa wa CAF Champions League mwaka 89. Hizo robo finali si hatua za makundi kwa bingwa ni nyumbani kwake, lakini nyumbani kwake anapasuka. Unaelewa sijui? Kwa kikosi cha Yanga cha msimu uliopita na msimu huu unaona kabisa kuna improvement kubwa ambayo imeongezeka. Kwa ni muda mwafaka. Yanga mechi ya kwanza cheza na Asas ya Djibouti, tunatia chuma 2 baadaye tunatia chuma 5. Jana umeona bingwa wa kihistoria Zamalek, si ndio? Anakufa na timu ya Djibouti. Sasa anakufa goli chuma 2. Wachambuzi wasemi kama Yanga ni kubwa kuliko hizo timu zingine. Yaani Zamalek anapigwa chuma hizi. Zamalek msimu uliopita katika CAF Champions League ameshika nafasi ya tatu katika kundi lake. Sio timu ndogo, lakini anafungwa na timu ya Djibouti. Lakini Yanga alipofunga timu ya Djibouti, wachambuzi wakapiga kelele wakasema timu ni zai. Leo Elmeki anapasuka, hamna mchambuzi yote anazungumza ubora wa Yanga. Lakini jana madunduka. Tena madunduka wanapata sare. Unanielewa sijui? Wanapata sare. Mchezaji mmoja kapaka kadi nyekundu, tena pila bovu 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 bovu, wanapata sare. Lakini wanashindwa kuzungumza. Lakini ubora wa Yanga anashindwa kuzungumza. Sasa mimi napata changamoto kubwa sana katika viongozi wa mpira nchi na wachambuzi. Kwa nini mnashindwa ku appreciate ubora wa Yanga? Unamwona Pacome. Yaani Pacome ukimwangalia hapa ni nusu hapa. Nusu Zinedine Zidane, nusu Gaucho. Yaani anafanya mpira mpaka unaonekana kama kitu rahisi sana. Ni kama Manara tu kwenye mapenzi. Yaani Manara jinsi anavyooa unaweza kuona mapenzi ni kitu rahisi sana, lakini mapenzi ni kitu kigumu vibaya mno.
Sasa kwa nini na wewe usioe?
Unaelewa? Bado kwanza. Umeelewa sijui? Unanielewa? Yaani nataka nikwambie kitu kimoja. So mimi yani mtu yoyote akimwona Manara jinsi anavyooa, unaweza kuona ni mapenzi ni kitu rahisi. Nikawa Pacome jinsi anavyocheza, unaweza ukaona mpira ni kazi rahisi, lakini mpira ni kazi gumu mno. Leo tafuta mashabiki wote wa Simba au Madunduka. Leo Simba wanamsifia Chama. Asifii timu nzima ivyocheza, wanamsifia mtu huyu. Yanga wanasifia timu nzima ivyocheza, wanakuambia Diarra amecheza vizuri, Yao amecheza vizuri, Pacome amecheza vizuri. Hiyo ni tofauti. Yaani tofauti ya kikundi cha vikoba na timu ya mpira. Yaani Madunduka hawana tofauti na kikundi cha vikoba. Unajua vikundi vya vikoba wanamsifia ni wawili tu, mwenyekiti na mtunza fedha. Yaani wao ukiwavuruga tu maana yake imefanya imepotea. Ndio Simba jinsi alivyo Madunduka. Yaani leo namsifia Chama, unaweza kumsikia na Inonga. Hawana tofauti na kikundi cha vikoba. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo katika mpira wa nchi hii. Sasa nakupa na hapa salamu. Kaze tunampenda sana, ni ndugu yetu. Unaelewa sijui tumempa sisi maisha, lakini Jumatano mtu wa kwanza kufukuzwa kazi Ligi Kuu Tanzania bara anakuwa kazi, alafu anapata Robertinho. Haya maneno ya kinabii atatimia.
Shukrani sana.
Msalimie DJ Kuda.